Lofty Matambo alikutana na Bwana Francis Unda anayekiongoza kikosi cha uokoaji majini katika kaunti ya Kilifi, anayefanya kazi ambayo hadi sasa familia yake haijaridhia. Je, inachamgamoto zipi?
Saa 1 asubuhi siku yake Francis Unda inaanza. Amefika katika afisi za huduma za baharini za kaunti ya Kilifi kuchukua zamu yake ya siku baada ya kikosi cha usiku kuondoka. Kwanza ni kutupia jicho orodha ya majina ya wavuvi waliokesha majini ili kuona iwapo kunao wanaohitaji uokozi wa dharura. Unda ni afisa mkuu wa uokozi majini chini ya kitengo cha majanga na uokozi cha kaunti ya Kilifi. Leo tumepata fursa ya kuandamana naye ili kuona shughuli hii hatari inayofanywa na vijana waliojitoa mhanga. Pindi wapatapo dalili za kulemewa kwa mwogeleaji katikati ya bahari, bendera maalum ya kuelea majini itatupwa. Kisha afisa mmoja ajirushe kwa wepesi firimbi itakapopigwa. Kumleta mtu aliyepoteza fahamu hadi kwenye boti si mchezo. Kwa usaidizi wa waokozi kadhaa anafikishwa,
Sawa, you are out of danger.
kisha pewe huduma ya kwanza na kuachwa usalama. Kina cha hapa ni cha mita 56 nafahamishwa. Huo ni urefu wa nyumba ya ghorofa 18.
Tumia ile njia ya kuhakikisha kuna ile reach, throw but do not go. Ile njia ya kumfuata inakuwa ni njia ya mwisho kabisa.
Ufuoni huwa kumewekwa vifaa maalum vya uokozi ikiwemo bendera na maboya ili kumjuza mtumiaji wa ufukwe kwamba maafisa wapo. Mara anayejivinjari aoneshapo dalili za kuzama maji, afisa anayeshika doria atawasiliana na nahodha wa boti ya uokozi. Kisha linaposubiriwa, waokozi watajitosa majini kufa kupona kuiokoa hali. Shughuli hii yote inafaa kuchukua muda wa kati ya dakika 15 na nusu saa kutegemea na umbali. Unda mwenye umri wa miaka 37 ameifanya kazi hii kwa miaka 9 sasa. Anakiri changamoto kubwa ni mkewe na watoto wake watano kumkubali usiku na mchana kuyanadi maisha yake majini.
Familia yangu wako na hiyo changamoto ya kuweza kuelewa kwamba kwa kiwango fulani niko na usalama. Kwa hivyo ni wasiwasi kwa familia yangu, japo nang'ang'ana kuweza kuwaelezea kwamba mimi niko salama.
Unda alisomea kazi ya utalii ila akaipiga teke kwa kuyapenda maji. Ni mmoja kati ya vijana 32 walioteuliwa na kaunti ya Kilifi kilipobuniwa kitengo cha Beach Management Unit BMU mwaka 2016.
Tukapata vijana 35 wenye wako na ile basic swimming skills. Tukashirikiana na serikali ya Poland na serikali ya Amerika. Tumeweza kufunza vijana wetu jinsi ya kuingia kwa maji kwa umbali sana, deep sea diving.
Wanachunga fuo za Mtwapa, Kilifi na Malindi.
Tangu tulibuni hiki kikosi, tumeweza kuokoa watu zaidi ya 60 na tumeweza kutoa miili ambayo zimeanguka ndani ya maji zimepotea zaidi ya 20.
Hizo changamoto za kwamba niweze kutafuta kazi nyingine mbadala kwa sababu ya hii kazi ya baharini, na vyenye sasa ile sifa imekuwa ya watu kufa baharini ama watu kupata ajali baharini kabla misaada. Lakini sasa kwa sababu ya haya mafunzo nimepata pia njia ambazo naweza ongea na jamii yangu.
Mwaka 2019 na 20, kaunti ya Kilifi ilishuhudia mafuriko ya ajabu kuwahi kuonekana. Maeneo ya Madunguni, Magarini, Sabaki, Magongoloni, Langobaya na Chakama yaliathirika zaidi baada ya mto Sabaki kutapika. Kitengo hiki kinatarajiwa kuzuia uharibifu ulioshuhudiwa. Bila shaka ndo tama na ukingo wa safari ya masaa mengi majini, safari ambayo Francis Unda ameitembea kwa zaidi ya miaka 9, na fahari na toshelezo lake ni kuona kwamba kuna usalama na amani majini. Lofty Matambo, KTN News, kutoka kaunti ya Kilifi.
Na vile.